E bwana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa kamera ya mwandishi? Langu jina ni Alex Mavindi na jukumu langu bwana ni kuhakikisha tu kwamba ninazikusanya zile taarifa zote za kimichezo na kuzifikisha hapo kiganjani mwako. Sasa ili usio unapitwa na taarifa zetu mbalimbali kutoka hapa kamera ya mwandishi, hakikisha kwamba unabonyeza hayo maneno ambayo yameandikwa subscribe, na ukifanya hivyo utakuwa wa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu. Lakini hii ndio kamera pekee ambayo inakumulikia taarifa hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata kirahisi rahisi. Lakini kupitia kamera ya mwandishi utakwenda kuzipata tena zikiwa zimepimwa na kupimika na zikiwa na ukweli na uhakika. Bonyeza hayo maneno ili usio unapitwa na taarifa zetu kutoka hapa kamera ya mwandishi. Yes, leo moja kwa moja bila kupoteza muda tuko pale katika vile vilabu ama club kubwa hapa Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla, nikimaanisha Simba Sports Club pamoja na Young Africans. Kunani ni kwamba kumekucha huko, yani kuhusu ishu ya mashabiki wa Yanga kwenda Rwanda, Privaldinho amlipua vibaya Ahmed Ally ambaye ndo meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba. Habari kamili iko hivi. Msimamizi wa maudhui ya mitandao yani mitandaoni, digital manager ya klabu bingwa Tanzania bara Young Africans, Priva Abiud Shayo ama Privaldinho amemjibu meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Sports Ahmed Ally ambaye alisema Yanga wamemuiga yeye kusafirisha mashabiki nje ya nchi. Sasa wache nikunukulie kile ambacho amekisema mtu mzima kuitwa Privaldinho ambaye yeye ndo meneja wa digital manager katika klabu ya Young Africans. Nami nanukuu kama ifuatavyo. Amesema kwamba wanahaha, Mzee Louis Sendeu alisafiri sana na mashabiki na mabasi. Jerry Muro alisafirisha kombe na mashabiki hadi Rwanda 2012. Antonio Nugaz alisafiri na mashabiki kwa basi kwenda Ndola ambayo ndio ilikuwa versus Zesco 2018. Mfikirwa na mimi tulienda DRC Congo na mashabiki kwa basi. Huyo naye Ahmed kipindi cha nyuma akasafiri sana na mabasi yetu. Sasa sijui anasema tumeiga nini. Amesema Privaldinho ambaye ndio meneja wa digital platforms kutoka hapo klabu ya Young Africans. Na hii bwana ilikuja mara baada ya msemaji wa Simba Sports Ahmed Ally kuweza kusema kwamba yeye bwana design kama anazipa amshaamshe safari. Na yeye kama sikosei alishasemaga katika interview yake ya mwisho akasema kwamba safari zilikuwepo, lakini yeye ameziongezea ile amshaamsha, amezipa attention ambapo watu wanakuwa yani kuna kitu fulani ambacho nakiona kama cha kitofauti, kitu ambacho kwa mujibu wake sasa Ahmed Ally, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba, alivyoona na Yanga nao wanafanya kama vile ambavyo Simba wanafanya, akasema wamemuiga. Huenda kuna namna moja ama nyingine likawa na ukweli jambo hili, lakini ndio hivyo, yeye anasema kaongeza kijivalue kidogo cha watu kuweza kuthamini zile safari na kuweza kuona, yani kuileta ile amshaamsha katika hizo safari. Ndicho ambacho Privaldinho akaona isiwe kesi, akaamua na yeye kufungua ama kufunguka na kuweza kusema kwamba si kweli watu mbalimbali walishafanya hivyo, ambaye akamtaja pale mzee Louis Sendeu alisafiri sana na mashabiki wa mabasi, Jerry Muro alisafirisha kombe na mashabiki hadi Rwanda 2012 hiyo ilikuwa. Lakini akaendelea na kusema kwamba Antonio Nugaz alisafiri na mashabiki kwa basi kwenda Ndola ambapo walicheza na Zesco, ilikuwa ni mwaka 2018. Lakini Mfikirwa na yeye sasa huyo Privaldinho anasema walienda DRC Congo na mashabiki kwa basi. Yes, design kama akaona amjibu mtu mzima kuitwa Ahmed Ally kutoka pale kwa wekundu wa Msimbazi. Na yote haya ni kumdhihirishia tu ya kwamba yeye hajaleta kitu chochote ama hajafanya kitu chochote. Safari zilikuwepo na hao Yanga walishafanya hayo mambo kwa mujibu wa majibu ya Privaldinho alivyomjibu meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Sports ambaye Ni Ahmed Ally. Yes, hii ni kamera mwandishi ambayo tumeamua kumulikia jambo hili kwa uzuri na kwa undani kabisa. Sasa kwa habari kede kede na za kimichezo nyingi zaidi ya hizi na nyinginezo nyingi, bonyeza hayo maneno ambayo yameandikwa subscribe. Endapo utafanya hivyo ama ukifanya hivyo utakuwa wa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu kwa wakati kabisa. Bonyeza hayo maneno ambayo yameandikwa subscribe ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Asante na kwaheri.